Park ile ni ya Mungu mwenyewe, Ngorongoro Crater ni ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo utajiri wa kwanza ambao Mungu ametupatia ni ule aliyefanya kwa uumbaji wake, ambao ndio umetupelekea kuwa na utalii. Na nikuhakikishie tu Mheshimiwa Waziri, jana mwenyewe umeona tumepokea maajenti wa utalii duniani 120 ambao wako kwenye mkoa wetu kwa siku 6, na ajenti mmoja huko alikotoka, kwa sababu ametoka nchi karibia 50, ajenti mmoja huko alikotoka ana watalii kwenye database yake wasiopungua 20,000 30,000. Kwa hiyo wako hapa na leo tumewaingiza kwenye program ya day tour, watatembelea vituo vyetu. Kesho wataenda kwenye eneo letu la Ngorongoro, watatoka wataenda Karatu, tutawapeleka pia wataenda Serengeti, watakuwepo kwa siku 6. Wamekuja kuangalia nini Tanzania tunacho ili watusaidie kuuza kwa wateja wao huko duniani. Mheshimiwa Waziri, mmoja tu, mama mmoja wa Kimexico, yeye ni mtaalamu wa kuandaa harusi duniani, yani zile wedding za kitajiri, na gharama zake hazipungui dola bilioni 1. Akija hapa alikuwa ananiambia ule uwanja wenu na mnaweza mkaupanua kidogo. Akasema mama, sasa nataka kutetea matatizo gani tena? Kwa kuwa yeye akienda mahala anaweza akashuka na ndege 30 kwa wakati mmoja. Anasema Tanzania mnayo fursa ya kuwa the best destination ya wedding duniani, kwa namna ambavyo ameona tu kwa mwanzo. Kwa hiyo huyo ni mmoja tu, lakini wamekuja wako 120. Na kupitia fursa hii Mheshimiwa Waziri, niwapongeze sana waandaaji, tena ni private company tu, wamewatafuta, wamewashawishi, wamekuja na sasa wanatembea kwenye mji wetu, na imani fursa watakayoiona watatusaidia kuinadi huko na hatimaye kupata wageni wengi zaidi. Utalii wa pili ni huu wa mikutano. Kwa kweli tunaomba tena, hata nyinyi ndugu zangu, mkiwaza mkutano wazeni tu Arusha. Mwambie jirani yako, ukiwaza mkutano wote wa maana waza tu Arusha. Hata mikutano ya watu wawili, yani aidha mdada na mkaka, kama kuna mkutano wote waza tu Arusha. Kwa sababu mikutano hii huku kuna faida nyingi zaidi. Kwa sababu faida ya kwanza, hauwezi kupata hali ya hewa nzuri kama hii. Alafu pia watu wa Arusha ni watu wakarimu. Muone mzee wangu hapa, mzee Sabaya katulia kabisa, yani DC mstaafu, yani anaweza kukuonyesha kila aina ya fursa iliyoko kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, kupitia mkutano huu mbele ya rafiki yangu Mavunde, kila mkutano leta tu, na wewe sababu nazo ni karibu na Dodoma. Na sisi Arusha, naomba niwaambieni, huu si asikwambie mtu eti Arusha mkoani. Huku sio mkoani. Nafikiri hata Gambo ni shahidi. Arusha sio mkoani. Hii ni makao makuu ya Afrika Mashariki. Dodoma kule ni makao makuu ya Tanzania. Dar es Salaam kule ni makao makuu ya biashara. Hatujui ni aina gani ya biashara. Tunaona kila siku wanagombana tu na watu kwenye madangulo. Sasa hatuwezi kusemea sana. Lakini huku ni makao makuu ya Afrika Mashariki. Sasa makao makuu ya Afrika Mashariki maana yake sisi ndo zile nchi zote za Afrika Mashariki zinapatikana wapi? Hapa Arusha. Kwa hiyo ukija huku unakuja kwenye dunia nyingine kabisa. Na ndio maana sio vibaya ukaja na hela ya kigeni, kwa sababu huku utapata sehemu ya huduma ya kubadilisha. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, karibuni tena. Hali ya hewa nzuri, na ukimaliza mkutano una hoteli nzuri.